Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Na kama ilivyo kawaida tunaanza na muktasari.
Tulisitisha uhusiano wa kidiplomasia ingawa bado tuna ubalozi hapa.
Tanzania yakana kuwa na ushirikiano na Korea Kaskazini.
Matukio haya serikali haitafumbia macho na tayari vyombo vya dola vimeagizwa.
Waziri Mkuu asema hawatomfumbia macho mvunjifu wa amani.
Tunakuomba uruhusu kamati hiyo iweze kuendelea na kazi hiyo.
Wabunge watakiwa kusubiri wakati kamati ya ulinzi na usalama ikiwa kazini.
Na Uingereza yatikiswa tena na shambulio linalotajwa la kigaidi.
Serikali imesema ilishapunguza uhusiano wake na Korea Kaskazini miaka mitatu iliyopita kabla hata Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UNSC halijawekea vikwazo vya silaha nchi hiyo. Waziri wa mambo ya nje Balozi Augustine Mahiga ametoa ufafanuzi huo wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Dar es Salaam kufuatia madai kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazochunguzwa kutokana na kukiuka vikwazo vya silaha vilivyowekewa dhidi ya nchi hiyo ya Korea Kaskazini. Sheila Mkumba ana maelezo zaidi.
Korea Kaskazini kwa sasa inakumbana na kibano kutoka kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutokana na kuendelea kufanya majaribio ya makombora yake ya nyuklia, kitu kinachotajwa kuwa ni kutishia usalama wa dunia. Vikwazo hivyo vimeleta athari kwa mataifa yote ambayo yamekuwa na uhusiano wa kisilaha na Korea Kaskazini ikiwemo Tanzania, ambapo Waziri Dr. Mahiga anavunja ukimya na kusema uhusiano ulishapunguzwa miaka mitatu iliyopita.
Huko nyuma tulipoambiwa kuhusu meli ambazo zinapeperusha bendera ya Tanzania, Tanzania ilichukua hatua, tukafuta usajili wa meli hizo na bendera yetu ikateremshwa, na tukapeleka taarifa Umoja wa Mataifa kwamba tumefanya hilo. Tulisitisha uhusiano wa kidiplomasia ingawa bado tuna ubalozi hapa, lakini ubalozi ambao tunaweza kuzungumza nao ikibidi, lakini uhusiano wa kidiplomasia uko katika ngazi ya chini sana. Lakini hatukufanya hivyo kwa sababu ya kushinikizwa. Tunafanya hivyo kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwamba kuwepo kwa silaha za maangamizi za nyuklia duniani ni tishio kubwa kwa amani, sio tu huko Korea, peninsula ya Korea, lakini tishio kubwa la amani duniani. Lakini hata hivyo sisi tulifanya kiungwana, tukasema tutatengeneza utaratibu wa kuweza kuondoa hayo mahusiano, na tarehe tuliyoiweka ilikuwa mwaka 2014. Tukasema sisi tumepunguza mahusiano ya kijeshi na Korea. Sasa vitu hivi vina mikataba yake na nini na hivi, lakini tulishaamua kufanya hivi.
Balozi Mahiga akalazimika kutolea ufafanuzi taarifa iliyotolewa na Baraza la Usalama juu ya Tanzania kutajwa kwenye orodha ya mataifa yanayochunguzwa kutokana na kushirikiana na Korea Kaskazini.
Kwa kweli ripoti hiyo ipo. Soma magazeti ya leo yanasema Tanzania imekataa kwamba hakuna investigation yoyote. Ni kweli kumekuwa na hilo na tumepokea hiyo barua na tutaijibu, lakini ukweli ni kwamba sisi hatuna mahusiano kihivyo na Korea, na hii ripoti ambayo imeandikwa imepitwa na wakati. Tulishachukua hatua mahususi.
Kudhihirisha hakuna ushirikiano wa namna yoyote wa Tanzania na Korea Kaskazini, tayari serikali imeanza mchakato wa kujibu tuhuma zilizoelekezwa kwake.
Nadhani taarifa yetu tunaifanyia kazi.
Na ningependa iweze kufika kule kabla mimi mwenyewe sijafika kule. Na over the weekend iwe imeshakwenda, tunatoa majibu, na nikifika kule kama ananiuliza nitafafanua zaidi.
Tanzania tayari imefanya mazungumzo na wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na wenye kura ya turufu veto ambao ni Marekani, Uingereza, Ufaransa, Urusi na China ili kueleza ya nchi kwenye uhusiano wake na Korea Kaskazini. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Tukiachana hilo, Korea Kaskazini yenyewe imeendelea kuwatibua majirani pamoja na maadui zake baada ya kufanya jaribio lingine la kombora la masafa marefu kupitia anga ya Japan. Ingawa mpaka sasa haijawekwa wazi aina ya kombora hilo na uwezo wake, lakini tayari mataifa ya Korea Kusini, Japan, China na Marekani yametupia lawama Korea Kaskazini kwa mwendelezo wa majaribio ya silaha zake za nyuklia. Raymond Nyamwihula anaeleza zaidi.
Korea Kaskazini imefanya majaribio ya kombora la masafa marefu kupitia anga ya nchi ya Japan katika kisiwa cha Hokkaido. Kombora hilo la pili kupita Japan katika kipindi cha mwezi mmoja limetua katika bahari ya Pacific bila kuleta madhara kwa ndege wala meli. Punde tu baada ya shambulio, Japan ikapata ugeni mzito wa ziara ya mnadhimu mkuu wa jeshi la Marekani, Jenerali Mark Milley. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe anasema ni wakati sasa wa jumuiya ya kimataifa kutoichekea Korea Kaskazini.
世界の平和を脅かす北朝鮮 の危険な挑発行為 に対して、
Jumuiya ya kimataifa inapaswa kuwa kitu kimoja na kuiambia Korea Kaskazini kwamba inahatarisha amani ya dunia kwa majaribio inayofanya.
国際社会で団結して一致して明確なメッセージを発しなければなりません。
Huu ni wakati wa kuungana pamoja. Ni dhahiri kuwa vikwazo vilivyowekwa hivi karibuni vinapaswa kutekelezwa kwa nguvu zote.
今こそ国際社会の団結 が求められている。
Korea Kaskazini ielewe kuwa inavyoendelea hivi, mwisho wake si mzuri.
今回もですね、ミサイル発射直後からミサ イルの動き を完全に把握をして万全な体制をとっておりました。
Japan, tunafuatilia majaribio ya makombora yote na tunachukua kila tahadhari za kiusalama zinazotakiwa. Na kwa ushirikiano tulionao na Marekani, tutafanya kila namna kuyalinda maisha ya watu wetu na kuimarisha usalama.
引き続き強固な日 米同盟のもと、緊張 感を持って国民の安全・安心の確保に万全を期してまいります。
Hivyo ndivyo namna ambavyo Korea Kusini wao wamejibu mapigo ya majirani zao kwa majeshi kufanya majaribio ya makombora yao. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in, ambaye ameidhinisha kufanyika kwa majaribio hayo, akatoa neno.
이런 상황에서는 불가능합니다.
Kwa hali ilivyo sasa, ni wazi kukaa meza moja na Korea Kaskazini haiwezekani.
진정한 대화의 자리로 놓을 수밖에 없어 국제사회의 제재와 압박이 한층 더
Korea Kaskazini inaelekea kuwekewa vikwazo zaidi na jumuiya ya kimataifa vitakavyolazimisha kutafuta meza ya majadiliano. Ni lazima nasi tuwe na uwezo na utayari wa kuilinda nchi yetu dhidi ya matishio ya silaha za nyuklia za Korea Kaskazini.
날로 고도화되는 북한의 핵미사일 위협으로부터 대한민국을 보호하고
Njia ya kudhibiti vitisho vya wenzetu ni kuwaadhibu haraka endapo watatuchokonoa.
무력 도발 시 즉각 대응하여 위협을 제거할 수 있는 역량을 갖춰 나가야 하겠습니다.
Hivi karibuni Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lilipiga kura ambayo iliungwa na wengi na kuiwekea vikwazo vipya Korea Kaskazini, ikiwa ni njia ya kuishinikiza kuachana na majaribio ya zana zake za nyuklia.
The result of the voting is as follows.
Vikwazo hivyo ni pamoja na masharti ya biashara ya kununua mafuta, gesi na pia marufuku ya nguo zinazozalishwa Korea Kaskazini kuuzwa nje ya taifa hilo.
The draft resolution received 15 votes in favor. The draft resolution has been adopted.
Huko Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahakikishia wananchi kuwa serikali haitafumbia macho suala la uvunjifu wa amani unaoendelea na kwamba watu wote watakaobainika watachukuliwa hatua za kisheria. Waziri Mkuu amesema hayo bungeni mjini humo wakati akiahirisha shughuli za bunge baada ya kukamilika mkutano wa 8 wa bunge la 11 na kuwataka wananchi kuendelea kuwa watulivu wakati vyombo vya ulinzi na usalama vikiwa vinafanya kazi zake. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Bunge limeahirishwa rasmi mpaka Novemba 7 mwaka huu ambapo walitarejea tena. Na kwa bunge hili la mkutano wa 8 basi miswada mitatu imepitishwa, maazimio 4 na miswada mitatu imesomwa kwa mara ya kwanza.
Nitumie fursa hii kusisitiza kwamba kwa matukio haya serikali haitafumbia macho na tayari vyombo vya dola vimeagizwa kuhakikisha kwamba vinawatafuta kwa mbinu zote wale wote waliohusika katika vitendo hivyo. Nirejee kuwasihi waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania wote muendelee kuvuta subira wakati serikali na vyombo vya dola vinashughulikia matukio haya kwa umakini mkubwa. Jambo la msingi hapa ni kwamba kila mmoja wetu adumishe hali ya ulinzi na usalama nchini kwetu.
Lakini pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akaelezea ukusanyaji wa kodi na kuwataka viongozi wote wakiwemo wabunge na madiwani kushirikiana na serikali katika kuhamasisha wananchi kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi.
Mheshimiwa Spika, serikali imeweka jitihada kubwa za kuimarisha ukusanyaji mapato ya ndani kwa kutumia mifumo ya kielektroniki. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai hadi Agosti mwaka 2017, serikali imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi trilioni 2.448. Kati ya mapato hayo, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekusanya kiasi cha shilingi trilioni 2.305 sawa na asilimia 92 ya lengo la kukusanya jumla shilingi trilioni 2.492.
Spika wa Bunge Job Ndugai naye akaendelea kuwakumbusha wabunge kujilinda.
Kwa ujumla wake ni waasi tu kuhusu usalama wetu, kwamba tuwe na consciousness ya usalama wa kila mmoja wetu, tusijiachie sana tuwapo katika majimbo yetu au mahali pengine tunapoenda, tusikae sana kwenye mabaa mpaka usiku wa manane. Yaani tuchukue tu hatua za kuwa makini kidogo na maisha yetu. Kama mnavyosikia matukio ni mengi katika nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri, unajua usalama unaanza na wewe mwenyewe kwanza.
Lakini wabunge mbalimbali wametoa maoni yao kuhusiana na bunge hili la mkutano wa nane, jinsi lilivyoenda na jinsi walivyoshiriki kwa kipindi chote hiki cha majuma mawili.
Kusema kweli limekuwa bunge kama limepoapoa, limetulia, lina huzuni kubwa kwa sababu ya mwenzetu kupigwa risasi saa 7:30 mchana haijatokea tangu mabunge yameanza kupigwa mbunge mchana saa 7, tena risasi 30 zilizompata wanasema 8 au 5 au ngapi, lakini kusema kweli limehuzunisha wabunge wote.
Siku chache lakini bunge lenye mafanikio. Tumejadili mambo mengi sana ya msingi na baadhi ya majibu yetu ya maswali yetu yamepata majibu mazuri, na yale ambayo pia hatukuridhika na majibu, serikali imeelekezwa jinsi ya kuweza kuandaa majibu mengine kwa majibu ya uhakika zaidi. Kwa hiyo mimi natumaini kwamba tumetumika vizuri kama wabunge kwa kipindi hiki, na tunakwenda sasa majimboni kwenda kutumikia wananchi wetu kama ambavyo wametutuma, na pia tuonane tena kipindi kingine kwa ajili ya kuja kuwatumikia tena kwa upande wa bunge.
Kwa ripoti ya kamati ya Mheshimiwa Dadi ya ulinzi na usalama ambayo tungeweza tukaijadili na tukaweka the way forward, tutafanya nini na tukafanya maazimio, haikuweza kuwasilishwa ndani ya bunge kwa sababu ambazo kwa kweli hazijaturidhisha sisi wengine tulio wengi, kwa sababu tulitaka tuchukue wajibu wetu na nafasi yetu kuweza kushauri jambo hili, na limetokea tukiwa hapa Dodoma. Sasa kama sisi wenyewe tunashindwa kujisimamia, nani atalisimamia tena taifa la Tanzania? Binafsi nimemaliza kwa kusononeka kwa ndani kwa matukio yaliyotokea, na tumeshindwa kutoa sio jibu, tumeshindwa kutoa majawabu sahihi kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkutano huu wa nane ndio umekwisha hivyo, lakini huku pakiwa kuna maswali na kutaka kujulikana kwa majibu ya kamati ya mambo ya nje, ulinzi pamoja na usalama ambayo walikuwa wamepewa kazi ya kuweza kuchunguza matukio mbalimbali na kuja na majawabu, ambapo taarifa hiyo haikuweza kuwasilishwa kutokana na sababu ambazo wamesema hazijakamilika kwa ukamilifu. Esther Malisa, Azam News, Dodoma.
Na tusalie huko Dodoma kwake Estabela Malisa, ambapo tunaelezwa kuwa kamati ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama imeshindwa kukamilisha ripoti yake iliyotakiwa kutolewa kabla ya kuahirishwa kwa bunge juu ya hali ya usalama nchini inavyoendelea na usalama wa bunge. Ripoti hiyo iliagizwa na spika wa bunge Job Ndugai baada ya kuombwa mwongozo na mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe siku moja baada ya mbunge wa Singida Mashariki kushambuliwa kwa risasi. Kamati hiyo ilitakiwa kukutana na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuzungumzia hali ya usalama na kuja na majibu ambayo yataonyesha hali halisi na hatua za kuchukua. Mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Balozi Adad Rajabu, akajitokeza mbele ya bunge na kuomba kuongezewa muda na spika wa bunge kutokana na unyeti wa shughuli hiyo ili kuja na majibu sahihi.
Na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuzungumzia hayo yataonyesha hali halisi na hatua za kuchukua. Mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Balozi Adadi Rajabu akajitokeza mbele ya bunge na kuomba kuongezewa muda na spika wa bunge kutokana na unyeti wa shughuli hiyo ili kuja na majibu sahihi.
Kutokana na unyeti na kazi ya shughuli hiyo na umuhimu wa taarifa hiyo, Tulishindwa kuikamilisha katika kipindi hichi kwa sababu muda wenyewe ni mdogo sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, endapo utaridhia, tunakuomba uruhusu kamati hiyo iweze kuendelea na kazi hiyo kuanzia kesho, na tunahakikisha kwamba tutaikamilisha kabla hatujasambaratika kurudi kwenye majimboni kwetu.
Mbunge wa jimbo la Ubungo Saidi Kubenea ni mmoja wa wabunge waliotakiwa kuwasili katika kamati hiyo.
Nimehojiwa kwenye kamati moja ya mambo ya nje, ulinzi na usalama jana. Walikuwa wanataka kujua taarifa ambazo ninazo kuhusiana na mashambulizi la Mheshimiwa Lissu. Nimewaeleza kile ambacho mimi ninacho na kamati wameridhika, wamesema kwamba taarifa yako imetusaidia kwa kiasi fulani. Halafu baadaye nilitakiwa niende kwenye kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge. Kwa hiyo ile saa 9:30 ndio sikuweza kurudi kwa sababu nilipata fatiki kidogo. Nadhani ni kwa sababu ya uchovu, safari ndefu ya kutoka Dar es Salaam mpaka Nairobi.
Mbunge mwingine ni Zitto Kabwe wa Kigoma mjini ambaye mpaka bunge linaahirishwa hakuwasili mbele ya kamati hii, lakini ni nini kilimsibu?
Tulihitaji kufahamu sababu na kiini cha tatizo lililotokea. Hivyo tulimuomba kijana wetu arejee nyumbani Kigoma kuja kutueleza kabla ya kwenda kwenye kamati ya haki, kinga na madaraka ya Bunge ili tupate fursa ya kufahamu kilichotokea. Kitendo cha Job kusema kwamba Zitto hana cha kumfanya kimetufedhehesha na kinaendelea kutushangaza. Sisi wazazi wake kweli tunaweza kuwa hatuna cha kumfanya, ila tutamshtakia Mungu endapo Ndugai atatekeleza hatua yake hiyo ya kumzuia Zitto kusema. Ngome ya wazee wa ACT Wazalendo, tunaomba viongozi wetu wasiwe wenye kiburi na watazame yale yanayowaunganisha zaidi kuliko yanayoyatenganisha.
Hata hivyo, wazee hawa wanadai baada ya kujiridhisha wamemruhusu aende kuitikia wito licha ya wao kusononeshwa na hatua ya Spika Ndugai alizotaka kuzichukua za kumfungia kuzungumza ndani ya bunge. Wabunge hao wote wanadaiwa kutoa matamshi ambayo spika aliona yangefaa kusaidia kamati. Estabela Malisa, Azam News, Dodoma.
Na kufuatia kumalizika kwa mkutano huo wa 8 wa bunge hili la 11, tumepata nafasi ya kuzungumza na kuhojiana na spika wa bunge lenyewe Job Ndugai, na miongoni mwa tuliyoyazungumza tulianza kutaka kujua yeye mwenyewe amelichukulia vipi bunge hili ambalo limemalizika pamoja na masuala mengine.
Hili ni la wiki mbili tu, ni muda mfupi sana wa kazi za bunge, lakini kwa swali lako, wabunge wamefanya kazi yao vizuri, wameichambua kwenye level ya kamati, wamesikiliza maoni ya wadau na imefika hapa bungeni, imejadiliwa kwa uwazi, ikafanyiwa mabadiliko muhimu yaliyotakiwa kufanyika na baadaye ikapitishwa. Kwa ujumla wake, tunawashukuru wabunge, tunawashukuru serikali. Kazi hii imefanywa vizuri kwa niaba ya Watanzania.
Mheshimiwa Spika, kumetokea mivutano ya hapa na pale kati yako na baadhi ya wabunge na wakiwa hasa ni wa upinzani, wakiwa ni pamoja na Mheshimiwa Zitto Kabwe mbunge wa Kigoma mjini na halikadhalika Said Kubenea pamoja na mbunge Godbless Lema wa Arusha mjini. Awali kabisa ilikuwa ikizoeleka na wengi wakaona kwamba spika, wewe mwenyewe umekuwa kama nguzo yao hivi, baada ya mivutano mingi ya wakati ule wa mwanzoni mwa bunge ukiwa katika matibabu nje ya nchi, wakisuguana sana na naibu spika, wewe ukawa kimbilio lao na kweli ikaonekana hivyo. Kimetokea nini kimeleta msambaratiko huu ghafla tu, wewe na baadhi ya wapinzani mambo yamepinduka chini juu?
Kwa kweli swali hilo Baruani, itakuwa vizuri zaidi ukiwauliza wao wahusika, kwa sababu wakati sisi tukifanya kazi zote hizi tulizozitaja hapo mwanzo, hao wabunge wote watatu uliowataja hawajakuwepo Dodoma. Wamekuwa hawapo, wako katika maeneo wanayofahamu wao wenyewe, lakini wakitumia social media na hasa Twitter na kujirekodi kwa uso na kutoa maneno ambayo kwa kweli hayana mantiki nzuri ya kuvuruga tu Watanzania, kutunga yaliyo mengi, jambo ambalo kwa kweli halipendezi kwa sisi Watanzania na hasa sisi wabunge kama jumuiya. Kwa hiyo niliona nichukue nafasi hiyo kujaribu kurekebisha baadhi ya yaliyopotoshwa. Lakini tamke hapa, mimi sina ugomvi na Mheshimiwa Zitto Kabwe hata siku moja. Sina ugomvi na Mheshimiwa Lema hata siku moja.
Wala sina ugomvi na Mheshimiwa Kubenea. Kwa hiyo ukipata nafasi siku moja waulize wao.
Mheshimiwa, pamoja na haya inaeleweka kwamba pengine spika ndio baba na mkuu wa bunge lenyewe na wabunge wote wanakuwa chini yako na wengi wakidhani kwamba wewe ndio mwenye nafasi ya kuweza kuwarekebisha na kuwaweka sawa sawa. Katika hali hii umesikika ukieleza kwamba una uwezo wa kumzuia mbunge mmoja wao na hasa Zitto Kabwe kwamba asiweze kuzungumza chochote ndani ya bunge mpaka atakapomaliza muda wake katika bunge. Unaweza kutusaidia pengine kufahamu kanuni nazo zinakupa nafasi hii?
Unajua baruani, sio kila kitu huandikwa, eh? Sio kila kitu huandikwa vyote katika masuala ya mahusiano ya kikazi. Hata huko Azam sio kila kitu kimeandikwa katika taratibu za kufanya kazi. Lakini kiongozi wako wa kazi ana mamlaka makubwa kuliko yaliyoandikwa, na madaraka pia makubwa kuliko yaliyoandikwa. Si kila jambo lazima iwe ni kanuni. Narudia tena, nimewasikia watu wakibishabisha. Ninao uwezo, ninao uwezo, ninao uwezo kama spika. Soma kanuni za bunge ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho. Spika, spika, spika. Na ziko kanuni ambazo zinamruhusu spika kwa kadri anavyoona inafaa, kwa busara yake, namna gani aongoze bunge. Huwezi kuwa unatukana bunge, unamtukana huyo spika, halafu huyo huyo anakupa nafasi wewe uzungumze, kwa sababu yeye ni malaika. Mimi ni binadamu mwenye damu na nyama kama binadamu mwingine. Kwa kadri ambavyo unaninyanyasa na kunidhalilisha mbele ya watu, na mimi nitatumia madaraka yangu na mamlaka nilionayo ambayo nimepewa na nchi na nimepewa na Mungu, kuona nini nifanye katika mamlaka nilionayo.
Ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai akizungumza na Baruan Muhuza muda mfupi uliopita. Hii ni Azam News, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko na Baruan Muhuza. Watathmini wa almasi wa serikali wapandishwa kizimbani Kisutu. Na Bavicha wajipanga kumfanyia ibada maalum Tundu Lissu.
Karibu na tunaendelea. Mara hii tuko tena Dar es Salaam ambako watuhumiwa wawili wa serikali wa almasi wamepandishwa kizimbani katika mahakama. Kumradhi, watathmini wawili wa serikali wa almasi wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na tuhuma za kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 2.4. Vigogo hao ni mkurugenzi wa tathmini na wa madini almasi Akad Kalugendo na mtathmini wa madini Edward Rweyemamu ambao ni waajiriwa wa Wizara ya Nishati na Madini. Kwa pamoja wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Paul Kadushi mbele ya hakimu mkazi Respicious Mwijage. Kadushi amedai washitakiwa wanakabiliwa na kosa moja la kuisababishia serikali hasara ya dola za Kimarekani zaidi ya shilingi milioni, kumradhi, dola za Kimarekani zaidi ya milioni 1.1 sawasawa na shilingi za Kitanzania bilioni 2.4, ambapo kosa hilo wamelitenda kati ya Agosti 25 na 31 mwaka huu katika maeneo ya Dar es Salaam. Washtakiwa hao wanatetewa na wakili Nehemia Nkoko na kesi yao imeahirishwa hadi Septemba 29 mwaka huu.
Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bavicha limesema watafanya ibada maalum ya kumwombea mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu anayepatiwa matibabu nchini Kenya baada ya kupigwa risasi mjini Dodoma na watu wasiojulikana. Kauli hiyo inakuja baada ya wanachama wa Chadema mkoa wa Rukwa kutaka kufanya ibada iliyozuiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Na sasa Bavicha wamesema watafanya ibada hiyo Jumapili wiki hii katika viwanja vya Sinza jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amewataka kila mtu kuabudu katika madhehebu yake na sio kukusanyika katika eneo maalum.
Tumefanya maandalizi ya kufanya maombezi ya kitaifa atakayofanyika pale Sinza, viwanja vya TP Sinza Darajani, kesho Jumamosi, Jumapili tutafanya Jumapili pale Sinza.
Tumefuata procedure zote, na kwa sababu tunaamini kwamba jambo hili halina sura aina yoyote ile, tumeshaandika barua kwa viongozi ama taasisi zote za dini.
Tunaruhusu sana mtu yeyote anayetaka kuomba. Yapo maeneo ambayo kimsingi yanaendesha maombi hayo. Yapo makanisa, ipo misikiti na mahali pengine ambapo pengine ni rasmi kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo kupitia kwenu wanahabari, lakini wao nimeshaelekeza hakutakuwa na kusanyiko hilo. Yapo maneno ambayo yanaendelea kutolewa kupitia hizo taarifa unazosema wametoa, ambayo maneno yale kimsingi yeyote anayesikiliza anajua nia iliyopo mbele ni nini. Na sisi tukishaona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani hatuwezi kuruhusu mkusanyiko wowote. Kwa hiyo mkusanyiko wa maombi hayo ni marufuku, lakini tunaruhusu mwenye uwezo hata wa kukesha kanisani aende. Ni mahali rasmi pa kufanya maombi na sio vinginevyo.
Jeshi la polisi mkoani Geita limewakamata madiwani 6 pamoja na katibu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Ali Rajab, wakiwahusisha na tukio la kuandamana na kufunga barabara ya kwenda kwenye mgodi wa dhahabu wa GGM. Madiwani wa halmashauri ya Geita waliandamana wakishinikiza GGM iwalipe deni la dola milioni 12, lakini walisambaratishwa na jeshi la polisi. Na hapa kamanda wa polisi Mponjoli Mwabulambo anathibitisha kushikiliwa kwa jumla ya watu 10.
Na kimsingi mpaka sasa hivi tunawashikilia wa madiwani 6, lakini ndani yake nadhani kuna katibu kama sikosei. Kati ya watu 6 kuna katibu wa UVCCM, kitu kama hicho. Kuna lugha hiyo wanaitumia hiyo UVCCM, yeah. Kwa hiyo tuna katibu hapo na it's very unfortunate naweza kusema, lakini niseme tu kwamba bado tunaendelea, lakini pia kukimbia kwao niseme tu kwamba sio ufumbuzi. Wakimbie tu kama wanaweza, waende wakalale tu wanapokwenda, lakini uzuri na anavyoelewa mimi, jinai haina limitation, yani haina ukomo.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa CCM mkoani Geita na mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku maarufu kama Msukuma amesema hatua ya kamanda wa polisi mkoani humo kukataa kuomba radhi hadharani ni utovu wa nidhamu kwa viongozi wake na Rais Dr. John Magufuli.
RPC anamtukana rais wa nchi kwa maneno machafu, halafu anaambiwa na watu wa CCM wanaoongozwa na huyo anayemtukana aombe tu radhi, badala yake wale waliosema yale maneno kwamba uombe radhi anawakamata na kuwatia ndani. Hatuwezi kukubali sisi kama wana CCM, tunatarajia kama hakutachukuliwa hatua, tutachukua hatua kama chama. Nitaita mkutano mkuu wa CCM na tutazungumza na tutatoa tamko kuhusu RPC wa mkoa wa Geita ambaye kwa zaidi amemtukana Mheshimiwa Rais.
Mwenyekiti huyo amesema anasikitishwa na baadhi ya vitendo vya mkuu wa mkoa wake na kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo vinavyoashiria wanatumika vibaya na wamiliki wa mgodi, ambapo amemtaka IGP Simon Sirro kuingilia kati.
Watu 22 wamejeruhiwa nchini Uingereza baada ya kutokea kwa shambulio linalotajwa kuwa ni la kigaidi kwenye treni zinazosafiri chini ya ardhi jijini London. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amelaani tukio hilo la mlipuko akidai limetekelezwa na watu waoga waliokusudia kuumiza wenzao bila sababu. Ametumia nafasi hiyo kuvishukuru vikosi vya dharura kwa kufika kwa wakati katika eneo la ajali na kuhakikisha majeruhi wote wanafikishwa hospitalini. Amewatoa hofu wa Uingereza akiwataka waendelee na majukumu yao, huku wenye taarifa muhimu wazifikishe kwenye vyombo vya usalama vinavyoendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Waziri Mkuu wa Uingereza amesema licha ya ulinzi wanaoendelea kuongeza katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu wengi, lakini ni vyema kila mmoja akatambua kuwa tishio dhidi ya ugaidi lipo na kila mmoja awe na tahadhari.